Wa Utopolo ni ubingwa wa 30 wa wananchi, na hili ni supu. Unalizungumziaje MZEE wa UTOPOLO?
Watu wanaweza kasema tunaongea kimaneno, jezi yenyewe inajitosheleza mara 30.
Ndio.
Kwa hatutaki kuongea umbambamba.
Ndio.
Mara ngapi?
Mara 30.
Mara ngapi?
Mara 30.
Watoto wa Mudi, poleni kwa kukosa ubingwa, poleni hata nafasi ya pili na washinda, poleni na hamtuwezi, poleni, tukutane msimu ujao, poleni. Sasa mkakojwe mkalaleni, mabingwa mabingwa mabingwa. Kwani nimekwambia hivi, Afrika Mashariki na Kati sisi tunatikisa.
Ndio.
Yaani kila kitu kinaanzishwa na Yanga, wengine anaiga.
Ni kweli kabisa.
Tumeona nchi tano kule zimeshinda, zimechukua makombe, lakini tumeona ameshindwa na kukodi chopa, uongo?
Ukweli.
Yanga peke yake ndo mwenye chopa, uongo?
Ukweli.
Duniani kote hamna shamba la nyama, timu zimechukua ubingwa kule, hakuna timu ambayo imepika nyama supu.
Ndio.
Ni Yanga peke, uongo?
Kweli.
Kwa hiyo sisi tunazidi kuwafunika kata wakati watoto muda anajipapatwa papatwa tufikie level zetu. Sisi tunazidi kuwagudulia mbali. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mkubwa ataendelea kuwa mkubwa na mtoto ataendelea kuwa mkubwa, paka ataendelea kuwa paka na binadamu ataendelea kuwa binadamu. Kwa hiyo sisi ndio mabingwa mabingwa mabingwa.
Supu umeionaje lakini?
Bwana, supu iko murwa bwana, wasije akasema uongo bwana. Mimi supu naendelea kupigilia moyo huko. Unaona eh? Na mandimu kama yote.
Mandimu kama yote.
Unaona mindimu na mipilipili? Umeona mindimu na mipilipili? Sasa namaliza hii hapa. Humu ndani sasa akasema uona kunywa bila ndimu, ndimu nyingine hii hapa. Unaona angalia pande hili hapa.
Ndimu nyingine hii
Unaona hili? Pande hili hapa.
Pande la ndimu hilo.
Kwa hiyo mimi nakula namaliza hii supu. Naenda tena pale. Kuna bonge la jungu lingine liko pale. Halijafunuliwa pale.
Wanakusubiria pale.
Wananisubiria, kuna pipa zima la supu. Na kingine watoto wa muda wanaogopa kuja hapa.
Wanaogopa kuja?
Haya, kwa sababu tulienda tuliwekaga shughuli kule Taifa, nani ilikuwa makao makuu.
Ndio.
Watoto wa muda walikuja kama wote na mijezijezi yao. Sasa leo tumeweka ulinzi kabambe. Leo tumeweka ulinzi pale, hamna kupita mtoto wa Mudi pale. Kwa hiyo mijezi yao miekundu huko huko marufuku kuingia huko.
Kwa hiyo jezi nyekundu haijaonekana kabisa uwanjani.
Wewe nitafutie jezi nyekundu. Mimi ukiiona jezi nyekundu nakupa 10,000 sasa hivi hapa.
10,000?
Nitafutie jezi nyekundu, iko wapi? Iko wapi? Hii shughuli ya njano na kijani. Wekundu unakuja kunileta kama uganga kienyeji, unakuja kutafuta nini?
Wamekuja kujipoza.
Kujipoza, waambieni kila mtu abebe msalaba wake. Tunasema kila mmoja atafute anapo.